Ninaomba nitoe ushauri binafsi kwa vijana wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla, na nisisitize kusema kwamba kama tusipokuwa makini vijana wenzangu, kama tusipokuwa makini, roadmap ya kule tunapoelekea ni pale walipokuwa leo DRC, ni pale walipokuwa leo Sudan, Sudan ya Kusini, Somalia, Nigeria na kwingineko. Sawa? Tunaelewa vizuri? Tusipokuwa makini. Ninatoa ushauri binafsi. Kwanza, moja, ninaomba kila kijana, kila Mtanzania, walau ndani ya siku yake moja ya kila siku atumie walau hata dakika 1 mpaka 5 kuombea amani, ulinzi na mshikamano ndani ya nchi yetu. Sisi Wakristo tunaamini maandiko yanasema, Bwana asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo swala la kuombea taifa ni swala muhimu kweli kweli ambalo kila kijana anapaswa kulifanya yeye binafsi kwa dhamira ya dhati ndani ya moyo wake, kwa sababu lolote baya litakalotokea ndani ya taifa hili, yoyote aliyekuwa ndani atakuwa ni muhanga namba moja. Si kweli? Jambo la pili, kila Mtanzania leo hii na kuanzia leo achukue wajibu wa kuwashauri wale wote wanaojiita wanaharakati. Ni jukumu la kizalendo sana hili. Kila Mtanzania achukue wajibu wa kuwashauri. Sitaki kusema kukemea. Unanielewa? Kuwashauri kwa lugha ya upendo na staha wale wote wanaojiita wanaharakati. Tuwashauri kana kwamba pengine hawajui wanachokifanya. Tuwashauri kana kwamba pengine hawajui wanachokifanya. Tuambie kwamba wanachokifanya kinatupeleka katika hatari kuliko hatari tulizokuwa nazo. Vijana wewe, ingia inbox, si wanatumia platform ya mtandao wa kijamii? Ingia inbox, DM, washauri kwa lugha ya upendo na staha, comment kwamba ndugu yangu Mtanzania mwenzangu ambaye sijui leo hii uko wapi, sijui usalama uliokuwa nao kama ni kweli unafanya usalama niliokuwa nao mimi hapa nchini, sijui amani uliokuwa nayo kama ni kweli unafanya na amani uliokuwa nayo hapa nchini, sijui furaha uliokuwa nayo kama ni kweli inafana furaha niliyokuwa nayo mimi hapa nchini. Ninaomba ujue kwamba nchi yetu unapoipeleka ni hatari zaidi ya hatari tuliyokuwa nayo hivi sasa. Kwa hiyo mshauri kwamba wazingatie njia za amani, za upendo kwa ajili ya kutafuta suluhu ya matatizo yote ambayo wanayapazia sauti. Vijana wewe, vijana wewe, kucomment hivyo, ukifanya hivyo utakuwa umelisaidia taifa lako.